Mtazamaji wa Wasafi Digital, tuko Sinza kwa Remi ambapo hapa ni kuna baa inayojulikana kwa jina la Lemax, na hapa kumetokea tukio la mauaji ambapo inasemekana kwamba mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Alex Koroso amemuua mtu mwingine aliyejulikana kwa jina moja tu Love Gift kwa kumpiga risasi, kwa kumshambulia na risasi mpaka kusababisha umauti wake. Lakini pia inasemekana kwamba ametishia watu wengi sana risasi hapa, na mwisho wa siku yeye mwenyewe akaamua kujiua kwa kujipiga risasi. Sasa tumefika hapa Sinza kwa Remi Lemax Bar kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao walishuhudia tukio hili, kujua na kutueleza kiundani nini ambacho kilitokea, nini sababu ya tukio hili. Kama ambavyo unaona hapa, bado kuna mabaki ya damu ambayo yanaonekana hapa, ambapo yametokana na majeraha ya marehemu Alex Koroso, lakini pia marehemu Gift, ambapo huyu Alex Koroso ndiye mtu ambaye aliwashambulia wenzake kwa kuwapiga risasi, na mwisho wa siku yeye akajipiga risasi ya shingo, akajiua kwa kujipiga risasi ya shingo. Na hapa tuko na shahidi huyu ambaye walikuwa pamoja na marehemu wakiwa pamoja, wakiwa wanapata vinywaji na vitu kama hivyo, na baadaye tukio hilo kutokea. Bwana, inakuwaje?
Salama salama kabisa kiongozi.
Bwana, poleni sana.
Tushapoa kiongozi.
Bwana, labda tupe kwa kirefu tu hadithi hii, ilikuwaje? Tukio lilikuwaje? Ilianzaje? Kulikuwa kuna ugomvi? Nini ambacho kilitokea mpaka tukaona limetokea tukio kubwa la mauaji hapa?
Kwanza nianze kwa kusema kwamba kulikuwa hakuna ugomvi wowote. Huyo Alex Koroso ambaye ni muuaji aliyofanya hilo tukio, huwa mimi ni mteja wangu, huwa anakujaga ofisini kwangu, na leo alikuja asubuhi kwa kudai kwamba nimfungie sticker kwenye gari yake. Gari alikuwa amepaki huku huku nyuma Lemax. Tukaja tukafanya ile kazi. Baada ya kumaliza ile kazi akanikabidhi funguo yake ya gari na kuniambia usiwe na wasiwasi, nitakupatia pesa yako. Akawa amekaa yuko na wenzake ambao kwenye hiyo meza kulikuwa kuna Brother Gerard, ni watu ambao wanafahamika, walikuwa wamekaa wanaendelea na kinywaji chao. Sisi tukawa tumekaa pembeni, tuna meza yetu nyingine, halikadhalika tuko na watu kama takriban kama 7 hivi, pamoja na huyo marehemu ambaye ameuliwa Gift. Yeah. Jamaa kwa muda mrefu sana alikuwa akitoa, alikuwa ana silaha, huwa ana bastola, yeah.
Silaha gani?
Akawa anaitoa mara kwa mara. Sasa katika ile meza ambayo tulikuwa tumekaa, kuna jamaa ambao walikuwa wawili wakawa wamechoka na zile, kwanza alikuja akatutukana sana kwenye ile meza. Wakawa wamechoka naye. Wakamuita akamwambia, bro, kuja kuna 1 2 3, na uwezi kutoa kama unamiliki silaha, uwezi kutoa silaha kwa kila mtu akawa anakuona unamiliki silaha. Wakaongeongea pale, jamaa akawa kama analeta ubishi. Yule jamaa akatoa kitambulisho akamuonyesha ambaye ni marehemu sasa aliyefanya tukio Alex, kwamba mimi ni mtu wa usalama. Yule jamaa alipoonyeshwa kile kitambulisho ambaye ni marehemu sasa ambaye muuaji, akawa ametulia. Akatoka akawa amerudi kwenye meza yake. Akawa amekaa takriban kama dakika 5. Kidogo akawa amenyanyuka na jamaa mmoja ambaye ni jamaa yetu hapa ni bro wetu Andrew Mapangasha. Wakawa wamenyanyuka wakaja mpaka kwenye meza yetu tena pale. Kwamba Andrew akawa anamwambia yule Alex sasa Koroso, waombe hao jamaa msamaha kwa sababu mmewakosea. Kweli jamaa akaomba msamaha, akatuomba wote pale, tukamwambia bwana yameisha. Ndipo akarudi kwenye meza yake, wakawa wameenda kukaa, watu wakaendelea na alikadhalika kama na mambo yao. Sasa dakika kama tena 10 yule Alex akasimama, akatoka akaenda chooni. Kutoka kule chooni akarudi moja kwa moja kwenye meza yetu, akanifuata mimi, akanambia, Lema, hao watu wanifanya watu wa usalama, usalama wako wapi? Akawa anatoa maneno lugha chafu. Nasema wako wapi? Nikamwambia kwani bro umekuaje? Unionyeshe mimi nani? Akatoa silaha. Wakati anakoki nini, risasi moja kwa imedondoka chini. Mimi nikaona kama brother kama anafanya jo, kwa sababu ni mtu wa, nikawa nimeinama na kote ile risasi kidogo. Marehemu ambaye mwingine sasa Gift, baada ya kuona kile kitendo jamaa ametoa sasa akapiga juu, akawa amemfuata, anamfuata sasa kwa kumwambia bro, mbona Umefanya hivyo? Kabla hajamfikia akampiga risasi ya kwanza ya mguu. Gift anakuja akampiga ya kwenye tumbo. Sasa tulivyoona si kile kitendo, kiukweli lazima uogope ukishaona silaha. Tukawa tumefanya nini? Tumekimbia sisi. Baada ya kukimbia akawa amebaki sasa yeye peke yake. Yule Gift baada ya kupigwa zile risasi akawa amenyanyuka anakimbilia wapi? Kule chooni. Akamfuata, akampiga risasi ya tatu ya kichwa. Ushanielewa? Akawa ametoka sasa, sisi tushajifungia ndani sehemu tunamwangalia yeye kwa sababu ni mtu ambaye tayari ana nini? Na ashamdhuru, ashavurugika kitu, kwa tumejificha. Akawa ametoka nje, akaenda zake nje, akapiga mbili tena nje juu, akarudi kwa sababu baa ilipotea, yani watu wote walikimbia kwa sababu akabaki, yani alibaki yeye kama yeye. Ushanielewa bwana? Alibaki yeye kama yeye. Akawa sisi tumejificha sasa, namuona anarudi sasa, kwa sababu sisi tulikuwa tunahofia asije akarudi tena ndani, sababu tuko watu zaidi takriban watu kama 10, asije akatufanya nini? Akatudhuru. Wakati anarudi sasa ndani, akafika nadhani maeneo hapa unaponioji hapa, akawa amesimama. Nadhani unaona kadhalika kama damu hivi, akawa amesimama hapa. Anasema nini shida? Mimi mnanijua ni nani? Atoke mtu. Anaongea sasa. Watu wote tuko kimya. Akatoka zake hapo, akaenda, akarudi kwenye ile mahala alipokaa. Nadhani alivyoangalia kule tayari ameshamdhuru mtu na amedondoka. Akachukua silaha yake akajiwekea hapa kwenye shingo, akajishuti. Naye akafariki. Umauti kwa mkuta. Ndio hapo hapo. Kuna cha ziada zaidi ya hicho bro.
Hakukuwa na ugomvi wowote.
Hakuwa ugomvi na wala amfahamu huyo dogo aliyeuliwa na huyo Alex Korosa, ni watu ambao sijui nikwambiaje bro, ni watu tofauti kabisa na waingiliani kitu chochote. Ila jamaa aliamua ndio alichokifanya amekifanya bro, hatuwezi yeah.
Yeye alikuwa hapa, alifika hapa tangu muda gani?
Alikuwa hapo hapa tangia asubuhi na inasemekana kwamba alikesha akulala, alikesha kwenye pombe, si alikuwa ni element yuko kwa, alikuja hapa asubuhi na kuendeleza kunywa pombe saa 4.
Wewe unaonekana unamfahamu marehemu Gift ambaye amefariki, labda pengine unamfahamu kwa namna gani? Ni ndugu yako katika namna gani, na pengine labda ana familia na watoto na vitu kama hivyo?
La kwanza nianze kusema kwamba Gift ni kijana wangu ambaye nafanya naye kazi hapo ofisini, nilikuwa nikifanya naye kazi hapo ofisini. Pili ni Machame mwenzangu, sababu mimi ni Machame. Inaniuma sana kwa sababu yani sijui nisemaje bro. Alikuwa na ugomvi wowote na jamaa, ila ameacha mtoto mdogo mwenye miaka takriban miaka kama 5, 6. Yeah.
Sasa poleni sana.
Asante bro.
Kuna DJ kutokea hapa Lemax Bar, pia ni mmoja kati ya watu ambao walishuhudia tukio hili la mauaji. Tuzungumza naye kujua mawili matatu, labda pengine yeye aliona nini, nini ambacho kilitokea labda kwake pia na vitu kama hivyo. Bwana, imekuwaje?
Ah, fresh bro.
Bwana, kwanza poleni sana.
Ah, asante.
Sawa bwana, kwanza kwa upande wako tunataka tusikie, utuelezee ilikuwaje, labda kwa namna moja ama nyingine, nini ambacho ulikiona, nini ambacho ulikishuhudia kwa upande wako wewe?
Mimi nilichokishuhudia, jamaa alitoka hivi nje akaingia ndani kwa mara ya pili, akaja maeneo ya kwangu kwenye mashine yangu pale. Alivyokuja akaniambia, DJ, naomba uzime mziki, usalama tumefika. Ah, mimi nikamwangalia nikaona sasa ipo serious, zima mziki. Akainua hivi akanaelekea kule kwenye meza ya washikaji sasa. Ah, mimi nikamwona nipande nini, nikaona yuko serious, nikapanda kwenye mashine nikajifanya kama nashika fedha nizime mziki. Na kama dakika ngapi nasikia pa. Ah, nachungulia hivi. Naona ndo kapiga hapo ya juu sasa. Ndo nachungulia hivi namuona brother huyo G sasa, huyo marehemu. Ndo anatoka anaenda kumplease bro. Anaenda nani G anafika pale naye akapigwa basi, akapigwa risasi. Akapigwa G ya kwanza. Masai akampiga nyingi na tukatawanyika wote. Tukaenda tukajifungia kwenye room kwa ambayo ni chumba ya staff. Tukaenda wote tukajificha. Tukakaa humo ndani tumejificha. Kwa kama ametawala baa yote. Akienda huko anaangalia huko anapiga juu. Sasa sijui alivyompiga bro yule, Brother G alienda, Brother G alivyopigwa risasi alikuwa amekimbia huku. Akamkuta mimi nani amelala pale vile. Akamalizia nani? Akamalizia kichwa. Akatoka pale tena. Akaja nje sasa sijajua alikuwa anatafuta ufunguo wake wa gari au aondoke, maana kaangalia hamna usafiri wowote. Akarudi. Kurudi kaja akaangalia pale kamwona jamani kama kakata moto, maana alikuwa kama anapumua.
Akarudi bado kwenye kiti chake. Akakaa, baadaye nasikia twa kajiua. Ndo tukatoka nje. Tukaangalia pia tulikuwa tushapiga simu polisi.
Sasa poleni sana.
Asante.